Alexander TV for professional update.
Na pia ambaye atakayemwona KYZZOBOY amwambie hivi, Tina bado anakuhitaji, asinikazie, ananiumiza, bado namuhitaji, japokuwa changamoto zipo, ila aje tuyamalize.
Mm. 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 Okay. Mm. Yeah. Okay. Ebane, kama kawaida, karibu sana siku ya leo ndani ya Alexander TV Online. Mimi naitwa Ismakan, upande shabo upande chumo, kistuka mfupa una. Na siku ya leo hii hapa kwenye exclusive interview nipo na Tina Brenda. Leo ndani ya Alexander TV Online ni full my story na Madam Tina Brenda. Inakuaje?
Poa, salama,
Unaendeleaje? Mambo mengine yakoje?
vizuri tu,
Ya, kwanza safari yako ilikuwa vipi?
ilikuwa sawa.
Ilikuwa sawa. Ya, labda tungetamani tuelewe kipi ambacho kilikuwa kimekupeleka Kigoma.
Mimi Kigoma naishi, maana kabisa makao yangu sana yameshakuwa ni Kigoma.
Mm. Mm. Kigoma. Kwa hiyo kambini ni siku moja moja unakuja kututembelea.
Nakujaga si ni nyumbani, nakujaga Kigoma ni nyumbani, hapa ni nyumbani.
Mm. Hapa ni nyumbani. Ndio, na vipi kwanza kuhusiana na swala zima la kazi?
Kazi iko sawa.
Kazi iko sawa. Ya, ni muda sasa Tina Brenda uko kimya. Shida ni nini hasa?
Mimi ndio ni muda kuanzia mwezi wa tatu, maana mwezi wa tatu ndo nilitoa ngoma ya mwisho.
Mm. Mm.
Baada ya hapo nikawa nimepata msiba.
Mm.
Babangu alifariki na msiba ulikuwa wa kwangu. Kabidi nisimame
Mm.
yani kusema kumuhifadhi baba yangu.
Ndio.
Ilibidi kwanza nikae kimya kutokufanya kazi.
Mm. Kwa hiyo ulipata msiba baba?
Ndio.
Ya, pole sana.
Asante.
Ndio, pole tena.
Tumeshapoa.
Nishapoa. Ya, na labda sasa hivi ratiba zako za kazi umezipangaje?
Ratiba zangu za kazi, kazi zipo.
Mm. Mm.
Maana huo mwezi wa tatu ambao nilitoka kutoa ngoma ya Omboka Olomboka na msiba ukatokea mwezi wa 4, nilikuwa tayari nimesha shoot ngoma ambayo nilikuwa napangilia kuitoa.
Ndio. Mm.
Nilipokuwa kwenye michakato ya kupangilia kuitoa, msiba ukawa umetokea.
Mm. Mm.
Ikabidi nisimamishe kwanza kutoa kazi.
Mm.
Ndio mpaka sasa nipo hivi naendelea sasa na mchakato wa kupangilia jinsi ya kutoa kazi.
Ya. Kwa hiyo labda tutarajie kazi hiyo hapo utaiposti lini?
Sio mbali sana, ni yani sijui kama inaweza ikachukua tena wiki.
Unadhani kama itachukua hivi?
Haiwezi kuchukua wiki.
Ya, ni kazi ambayo umemshirikisha Bi Mdada Uba.
Ni kazi ambayo nimemshirikisha Uba.
Mm. Ya, okay. Ya, na labda baada ya Tina Brenda kwanza kwa muda huu mfupi ambao ulipotea nje ya kambi. Ya, labda ulivyorudi umeona ni mabadiliko gani ya mziki ambayo yako hapa nyumbani?
Mabadiliko yapo, mziki umeshuka sana.
Mm.
Mziki umelala, umeshuka. Nimeona mabadiliko ni mengi tu, yani hauchangamki.
Mm. Au changamoto. Labda unahisi tatizo ni nini hasa mpaka mziki kidogo umeshuka?
Nahisi hii changamoto inatokana sana, unajua wasanii wameshakuwa wengi sana hapa camp.
Mm. Mm.
Yani imekuwa mashabiki zetu ambao walikuwa wanatushabikia sisi, kwa leo ndo wanakuwa wasanii.
Yeah. Mm.
Nao wanajikuta masuperstar.
Mm.
Umesikia?
Mm.
Hata tutoe kazi huwa haifuatiliwi tena sana, kwa sababu kila mtu yule ambaye alikuwa anatufuatilia kwa leo naye anakuwa nani?
Mm. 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 Msanii, yeah.
Msanii. Kufuatilia kazi yangu inakuwa vigumu kwa sababu anapambania ya kwake.
Mm. Anapambania kwa.
Inafanya mziki ushuke sana. Mashabiki wote wamekuwa wasanii.
Mm. Wote wamekuwa wasanii. Ndio.
Tutashabikiwa na wanani sasa? Kazi itafuatiliwa na wanani?
Kila mtu anakuwa msanii sasa hivi.
Kila mtu anakuwa msanii.
Ndio.
Ndo changamoto hizo za kufanya mziki unazidi kushuka.
Kushuka. Ndio. Labda kwa Tina Brenda unaona ni kitu gani ambacho kinatakiwa kifanyike ili mziki urudi kwenye ubora wake hapa nyumbani kwetu?
Hapa sasa inahitajika tubuni vitu vikubwa vya kuwa motive watu ili wapende mziki walivyokuwa wanapenda zamani, na wafuatilie mziki kama walivyokuwa wanafuatilia hapo nyuma.
Mm. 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 Zamani. Yeah.
Yani inatakiwa, yani yale mambo ya kuimbaimba sijui ya utoto, ya utopolo, ya vurugo vurugo wameyazoea.
Mm.
Inabidi waone hivi ni vipya, wasichukulie kawaida, ndo hivyo hivyo tu.
Yeah.
Hapana, inabidi wasanii tupambane, tuumize vichwa, yani tujifunze vitu vingi Ili kuwakokota mashabiki wazidi kutufuatilia.
Mm. Mm. Ndio. Okay. Na kwa Tina Brenda, baada ya kuona kwamba mziki umeshuka na kinachosababisha mziki ushuke labda ni kwa sababu wasanii wamekuwa wengi, pia ili nini kifanyike ili mziki ukue, umesema kwamba inatakiwa watu kubuni vitu vipya. Ya, labda kwa Tina Brenda kwa swala hili hapa, na wewe pia umejipanga vipi?
Na mimi pia naumiza kichwa, japokuwa nasema hivyo, lakini na mimi naumiza kichwa kwa sababu na mimi ni miongoni mwa wasanii. Naumiza kichwa nifanye nini? Maana nakaa nafikiria hivi tufanye nini ili kabisa vitu viende vizuri. Naumiza kichwa na bado naendelea kuumiza kichwa.
Ndio.
Kile ambacho kitakachotokea, kile ambacho watu watapenda, watakikubali, ndio hicho hicho nitaenda nacho.
Utaenda nacho. Ya, labda na kipi ambacho kwa muda huu hapo unaweza kuambia wasanii wenzako ambao wanapatikana hapa nyumbani kwetu?
Mimi naweza nikamwambia tu focus. Tubuni vitu vizuri.
Ndio.
Tuachane na mambo ile ya kuimbaimba vitu vya kitoto, sijui mziki wa kitoto. Kwa sasa hivi watoto ambao walikuwa wanatufuatilia ile miziki ya kitoto wameshakuwa wasanii. Inabidi sasa tutarget upande wa watu wazima wawe natufuatilia sasa na sisi.
Upande.
Maana walikuwa na dharau sana, wanaimba imba sijui vya kitoto, miziki ya watoto siwezi kusikiliza. Sasa watoto ambao tulikuwa tunategemea hivi sasa na wao wamekuwa wasanii. Tufanyeje sasa? Tufanye mambo ya kiutu uzima. Tufanye mambo ya tusikili, hata wazazi wetu wakifungua redio wanatamani wasikilize ngoma zetu.
Ndio.
Tufanye hivyo vitu, mabadiliko yatakuja.
Ya, okay. Yeah. Big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online. Mimi naitwa Ismakan, upande shabo upande chuma ukisuka mfupa ona, na hii hapa ni Alexander TV kwa mara nyingine tena. Na leo ndani ya screen za Alexander TV Online niko na Tina Brenda. Leo ni full my story na Mama Tina. Ya, na pia ningehitaji tuzungumzie kidogo kuhusiana na issue fulani hapa. Ya, jana nilifanikiwa kuona status yako. Ya, ilikuwa ni asubuhi ya leo, so jana ni asubuhi ya leo. Ya, nimeona status yako umepost huku ukiandika uko wapi mpenzi KYZZOBOY? Tafadhali nijibu SMS zangu, au sio? Na hapa ukawa umesema please, najua nimekukosea mengi kibao, pia nilikuumiza sana kipindi cha nyuma, ila nimejikuta mwenye makosa. Sasa naomba msamaha, unisamee, turudi kama zamani. Ya, kwanza ningetamani tuzungumzie kuhusiana na issue hii hapa. Ilikuwa vipi kwanza mpaka ukaamua kuposti kitu kama hichi?
Na kizani watu wengi walijua mambo yaliyopitikana hapo nyuma, KYZZOBOY alivyokuwa, yani tulikuwa kwenye mahusiano ila mimi sikuwa nayachukulia kivile mahusiano, na watu wengi waliona KYZZOBOY alivyopambania penzi lake na Tina Brenda, lakini mimi nikawa na mdharau, sikukuwa na mheshimu nini nini nini, lakini imefikia mwisho nimechuja, umeona, nimepima mapenzi, japokuwa nilikuwa napendana na wengi nini, lakini nimeangalia wapi kuna mapenzi ya uzito ya kweli.
Yeah. Yeah.
Ikabidi nifanye nini? Nimtafute mimi mwenyewe, kwa sababu alikuwa ameshanichukia na alinichukia kweli, mimi sikuheshimu hisia zake.
Yeah.
Sasa nikajikuta kwamba mimi ndo nilikosea kipindi kile, inabidi nifanye nini? Nimtafute, tuyajenge, tutengeneze kila kitu kikae sawa, tumalize utofauti wetu, turudi kama zamani alivyokuwa ananipenda, kwa sababu nimejikuta mapenzi yamerudi kwangu sasa.
Ndio. Yeah. Kwa hiyo sasa hivi Tina Brenda unampenda KYZZOBOY?
Siwezi ficha, si nimeposti, nimeandika mimi mwenyewe. Na ukiona mimi naposti kitu jua kwamba hivyo nimefika mwisho.
Imefika mwisho.
Nimeamua sasa kuweka wazi, kwa sababu namwandikia mimi anijibu, nikimpigia simu anipokee.
Yeah.
Nikaona basi niweke wazi, atakayemuona atamwambia, huenda anaweza kaona status atakuwa na majibu ya kunijibu.
Ya kukujibu. Ya, kwa sasa hivi ni muda gani tangu uanze kumtumia KYZZOBOY message lakini hakujibu?
Ni muda sana.
Na muda sana.
Ni muda sana.
Ina muda gani sasa hivi?
Hivi nachukua kama mwezi.
Mwezi mzima. Unamtumia message lakini hajibu. WhatsApp wapi?
Hajibu.
Kwenye mitandao yote.
Lakini ukituma, kwa sababu WhatsApp huwa ina sheria moja ya ukituma message lazima itakuonyesha hii message huyu mtu amesoma au imefika. Vipi WhatsApp inakuonyesha kwamba zile message unazomtumia anasoma au vipi?
Yaani naweza nikasema natuma message anaangalia, anijibu. Anasoma, inaonyesha kwamba anasoma, mtu ameiona, lakini hatonipa majibu.
Okay. Yeah, tukirudi kwanza nyuma kwenye maelezo yako ambayo ulitoa, ulisema kwamba before KYZZOBOY alionyesha hisia zake sana kwako, lakini wewe ukaamua kupuuzia hisia zake. Labda moja kati ya sababu ambazo zilikusababisha Tina Brenda upuuzie hisia za KYZZOBOY hapo nyuma ilikuwa ni nini?
Kipindi kile nilikuwa nafikiria tu ni utani au tu kiki zao, si unajua mambo ya vijana makikikiki, nikawa naogopa nisije nikaingia kwenye mahusiano, huenda natafuta kiki anichezeshe akili yangu, nikaogopa na nikamkazia sana, sitaki sitaki sitaki. Kumbe mwenzangu alikuwa yupo serious. Baadhi ya watu wakawa wananiambia jinsi anavyoniongelea nini, mimi nikawa nachukulia tu ni utani, mambo ya usanii sijui nini, Lakini kuna baadhi ya watu waliniambia kuhusu KYZZOBOY, upendo aliokuwa nao kwangu nini, nikawa nachunguza kwa kina, hivi ni kweli KYZZOBOY alikuwa ananipenda?
Ndivyo.
Na nikapata majibu, kweli KYZZOBOY alikuwa ananipenda.
Ndiyo.
Sasa ikawa kama vile yale mapenzi yake yamehamia sasa kwangu mimi, umeona?
Yeah.
Ikabidi sasa na mimi nianze kumtafuta, ndio najiuliza kwamba analipiza au vipi, sielewi.
Au vipi? Yaani uelewi. Yaani wewe sasa umeamua sasa kumpokea KYZZOBOY sasa naye haeleweki.
Naeleweki sasa, inakuwa kama ananilipiza mimi kwa kile ambacho kiliopita zamani nilivyokuwa namsumbua, mara kumkataa kwenye TV sijui nini, anajitetea, ikifika kwangu namkataa, namponda.
Unamponda. Yeah.
Mi naona kama sijui ananilipiza au sijui ananipima imani, sielewi.
Au uelewi. Yeah, labda una kipi ambacho unaweza kumwambia KYZZOBOY mdau hapa endapo kama anafuatilia interview?
Mimi naweza nikamwambia nipo serious, sitanii. Kama yeye alikuwaga anatania kipindi kile, mimi sitanii. Yani sina tu mambo mengi ya kuongea, bado nampenda, namhitaji.
Yeah. Bado nampenda. Na njia ipo, njia ipo. Au sio? Njia ipo, ni yeye tu, ni swala zima la kuja.
Mlango uko wazi, ajisikie huru.
Mlango uko wazi. Ajisikie huru.
Nimeamua mimi mwenyewe, nimemuomba msamaha, nimezirisha hilo kwamba mapenzi yamerudi kwangu mimi, yani mapenzi yangu yamerudi, natamani turudi kama alivyokuwa zamani, alivyokuwa ananipenda.
Ndio. Yeah. Yeah. Kwa hiyo ni swala zima sasa hivi tu la KYZZOBOY
Arudi kwangu.
arudi kwako. Yeah, basi neno la mwisho la kuambia mashabiki wa Alexander TV wanakufuatilia muda huu.
Mimi naweza nikawaambia Tina Brenda nipo kwa ajili yao na kazi zipo, na hichi wanachokisikia hapa ni kitu ambacho kipo kweli, kipo serious, na waandalia kazi nzuri.
Yeah. Yeah.
Siku mbili zinazokuja lazima nitaachia kazi ambayo inaitwa kwa jina la Bademobe.
Yeah. Baada ya muda.
Nimemshirikisha Uba.
Yeah.
Na pia ambaye atakayemwona KYZZOBOY amwambie hivi, Tina bado anakuhitaji, asinikazie, ananiumiza, bado namuhitaji, japokuwa changamoto zipo, ila aje tuyamalize.
Okay. Yeah. Okay. Big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online. Mimi naitwa Ismakani, upande shapo upande chuma ukistuka mfupa una. Na hii hapa ni Alexander TV once again. Na leo kwenye exclusive interview nilikuwa na Tina Brenda. Leo nilikwenda kupiga naye mastori mengi tu. Na pia Tina amefunguka kuhusiana na upendo wake kwa KYZZOBOY Obio, David Kizo, au sio bana? Kama ndo mara yako kwanza kuzungukia Alexander TV, fanya kama na subscribe, like na comment, utakuwa umetisha zaidi. Behind the camera niko na International Boy, I mean Director Pichen. Sina mengi ya ziada, bye bye.
Alexander TV for professional update.